Bwana, leo nawaletea update muhimu ambazo zinamhusu mtu mzima Babu Tale pamoja na WCB kwa ujumla. Ni baada ya jana mzee mtu mzima Babu Tale kuwa ndani ya mjengo wa Clouds katika kipindi cha XXL ambako yalizungumzwa mambo mengi sana, ambayo mojawapo ni kuhusiana na uhusiano wao ambao ulivunjika kwa muda mrefu tokea marehemu Ruge ambako alikuwa hai, mahusiano hayo yalikuwa hayapo kwa ujumla. Ni mambo mengi ambayo yalifanyika ambayo yalipelekea mpaka uhusiano huu ukavunjika kufikia wakati Clouds kushindwa kupiga nyimbo za WCB na WCB nao kuacha kujihusisha na timu nzima ya Clouds. Ni jana ambako Babu Tale alipata mwaliko wa kuelekea Clouds katika kipindi cha XXL na yalizungumzwa mengi, mwishoni kuweka sawa mambo yao na kuweka uwasimu wao sawa, na mambo yameisha. Mpaka sasa ni kwamba ushirika utakuwepo baada ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla na Clouds pia. Kwa maana hiyo kuanzia sasa hivi tuwe tayari tukaiona WCB ikiwa ndani ya Clouds, na pia tunaweza tukashuhudia nyimbo za WCB zikipigwa ndani ya Clouds. Tumemisi vitu vingi sana ndani ya Clouds. Tumemisi watu wengi sana ambao walikuwa wakiweza kuipamba WCB kwa ujumla. Sasa safari hii nafikiri mambo yale yanaweza yakarudi. Ikumbukwe kwamba WCB pamoja na mjengo wa ule wa Clouds kulikuwa hakuna mahusiano, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba inavyosemekana kwamba WCB walikuwa wanajifutua sana baada ya kuona kwamba mziki wameushika, mziki wameuweza, na Clouds wao walikuwa wanajiita kwamba ni chombo cha kuweza kukuza wasanii, cha kuweza kuwafanya wasanii wakaonekana, na Clouds wao wamelalamika kwa kudai kwamba Diamond asingefikia hapo alipofikia sama ya wao. Sasa Diamond baada ya kuona kwamba ameshafikia hatua kubwa, ameshafikia kwa bomba la msanii, sasa yakajiona kwamba yeye ndo kila kitu na kuweza kuwavimbia Clouds na kuweza kufikia wakati mpaka kuitwa katika baadhi ya mialiko ambayo Clouds wao wamehusika sana kuweza kuitengeneza, na Diamond Platnumz kuweza kuvimba na kutokwenda katika mialiko hiyo, ambayo ikumbukwe kwamba Ruge, kipindi cha marehemu Ruge ambako alikuwa hai, yeye ndo alikuwa kama meneja pale Clouds na ndo alikuwa kama vile bosi katika Clouds ile ambayo yeye ndo alikuwa kimanagement Clouds nzima kwa ujumla. Sasa Ruge walikuwa na mambo mengi ambayo walikuwa kama Clouds walikuwa wakiweza kukutanisha vijana wa mziki pamoja na fiesta zile ambazo wao Clouds walikuwa ni kama wa presenter wakubwa sana katika fiesta hizo, ambazo kuna wakati walikuwa wakihitaji wasanii kutoka WCB Wasafi, lakini wao Wasafi walikuwa wana mambo mengi kufikia wakati mpaka kushindwa kuhudhuria katika fiesta hizo. Sasa mambo yale yaliwapelekea mpaka Clouds kuweza kuvimba na kununa na kufikia wakati kutangaza kutokupiga nyimbo za Wasafi kwa ujumla. Nikizungumzia Wasafi haijalishi Diamond Platnumz peke yake. Wasafi kwa ujumla ni pamoja na wakina Rayvanny. Kipindi hicho kulikuwa kuna Harmonize, kipindi hicho kulikuwa kuna mtu mzima Lava Lava, lakini kwa sasa ni kwamba ugomvi wao umeisha. Ni baada ya Clouds wenyewe kukaa kuona kwamba wanachokifanya sio vizuri. Wote wapo kwa ajili ya kutengeneza mziki wa Kitanzania, wote wapo kwa ajili ya kuifanya Tanzania ikawa kubwa kimziki zaidi, na kuweza kumuita mtu mzima Babu Tale ambayo yeye Babu Tale ni msemaji Wasafi pale, na baada ya kuitwa waliyazungumza mambo mengi na waliombana radhi, na Babu Tale alilizia kwa radhi hiyo, lakini pia Clouds wenyewe waliweza kuomba radhi kwa mtu mzima Babu Tale na WCB kwa ujumla. Sasa mpaka sasa ni kwamba vitu vingi ambavyo vilikuwa tukivimisi kutoka Clouds na mjengo wa Wasafi vinaweza vikafanikiwa. Ni mambo mengi ambayo yaliahidiwa kwamba yataweza kufanyika katika mwaka huu pamoja na Wasafi, yote yatakaa sawa na kuweza kufanyika kwa ujumla, ambao ikumbukwe kwamba Clouds kuweza kufanya vitu vile kuvimba ndo kulimpelekea mpaka mtu mzima Diamond Platnumz kuchefukwa na kuweza kufungua redio yake mwenyewe, ambayo redio hiyo imefanya maajabu pamoja na TV kwa ujumla, ambayo iliweza kufanya maajabu na kusababisha kwamba mpaka mtu mzima Diamond Platnumz kujulikana kwa ujumla, kujulikana katika Tanzania nzima. Sasa update ambayo imetufikia na tukaona sio mbaya sisi tuweze kukufikishia, tukaona wacha tuzifuatilie habari hizi kiundani na tuweze kukufikishia wewe shabiki wetu ambaye upo hapo kwa ajili ya kusikiliza update zetu ambazo zinajiri katika mtandao wetu wa YouTube. Bwana, ni kwamba Wasafi wao wamesharizia na Wasafi wamekunjua nafsi na moyo pia na kuweza kushirikiana na Clouds kwa ujumla kuweza kufanya kazi hizi ambazo tulizimisi kwa muda mrefu sana. Kuanzia sasa wewe mpenzi wa Clouds, We mpenzi ambaye unapenda sana kusikiliza vipindi kutoka Clouds FM, vipindi kutoka Clouds TV, sasa unaweza kuwa ready muda wote na kuweza kufuatilia na kuweza kusikiliza nyimbo za WCB zikiweza kupigwa katika Clouds hiyo, kwa sababu mambo hayo yameishaisha na sasa hivi kwa ujumla ni mambo yanaelekea kuwa moto, mambo yanaelekea kuwa fire. Na ikumbukwe kwamba kumwombea dua mtu mzima ambaye ni kaka yetu huyu na alikuwa ni kama baba yetu kwa ujumla, na tulikuwa tunafaidika sana si mapresenta kutoka kwake, kwa sababu habari nyingi alikuwa mtu mzima Ruge Mutahaba ambaye ameshatangulia mbele za haki, na tumuombee kwa Mungu. Kipindi ambacho mafigisu haya yanatokea, Ruge ndo alikuwepo na ndo alikuwa kama bosi pale Clouds, na yeye ndo alitoa tamko kwamba baada ya kuona kwamba kuna show moja ilifanyika na aliombwa Diamond Platnumz afike na hakufanikiwa kuweza kuhudhuria katika show hiyo, ilimpelekea mpaka Ruge Mutahaba kukasirika na kukerekwa kwa jambo lile, na kufikia wakati yeye ndo aliyefanikiwa kutoa tamko la kwamba kusiushote kile ambacho kinahusu WCB, nikiwa na maana nyimbo za WCB pamoja na video za nyimbo hizo za WCB zisiweze kupigwa katika Clouds FM pamoja na Clouds TV, ambao tulikosa utamu wingi na uondo ambao tulikuwa tukiweza kuupata kipindi kile tukiwa WCB. Maana tulikuwa tunapenda kufuatilia vipindi vya XXL ambako mtu mzima Diamond Platnumz, Lava Lava, Mbosso Khan pamoja na mwanadada Queen Darleen ambao wao waliweza kuhudhuria katika vipindi hivyo, na hao ni watu ambao walipata bahati kuwepo katika vipindi hivyo vya XXL. Lakini tokea Ruge Mutahaba amepiga marufuku swala hilo, ni kwamba WCB ilishindwa kuweza kuhudhuria katika hivyo. Naweza nikasema mwanadada Zuchu amekuja na bahati yake, maana yeye hakufanikiwa kuwa katika kipindi cha XXL, lakini huu ni wakati wake na ni fursa yake. Kuanzia sasa hivi tunaweza tukafanikiwa kumuona mwanadada Zuchu akihudhuria katika kipindi cha XXL na kuweza kuzungumza mambo yake mengi tu yanayohusu mziki wake kwa ujumla. Na kuna maswali mengi ambayo niliweza kuyafuatilia katika mtandao, watu walikuwa wakiuliza ni kwamba nani alimpatia mwaliko mwezie. Ni kwamba Clouds wenyewe walikaa na kuona kwamba walichokuwa kikifanya hakina ukweli ndani yake, na walichokuwa kikifanya kwamba hakina upendo, kwa sababu wote walikuwa ni kwa ajili ya kukuza mziki wao. Wanaita kwamba Clouds ni chombo cha kuweza kukuza mziki, lakini sasa wanaanza kuleta bifu na wasanii wakubwa ambao wangeweza kuitangaza Clouds yao na ambao wanaweza kuitangaza Tanzania kwa ujumla. Ndio maana wakaona sio vyema amuite Babu Tale ambao yeye ni kama meneja mkuu katika kituo kile cha WCB, ambacho waliweza kuongea naye mambo mengi na kuombana radhi, na Babu Tale alifungua nyoyo na kwamba yeye aliyetuhakikisha Babu Tale kwamba yeye baada ya kufungua moyo na kuweza kufanya kazi kama kawaida kuanzia sasa, basi radhi hiyo itakuwa WCB nzima, maana WCB wote huwa wanasikiliza kile ambacho meneja mkuu anakitaka ama meneja mkuu anakifanya. Ina maana kuanzia sasa mtu mzima Diamond Platnumz yeye tunaweza tukamuona katika mjengo wa Clouds Media akiwa anazungumza mambo yake mengi kuhusiana na mziki wake, lakini pia wasanii wengine mbalimbali kutoka WCB wote tutawaona wakiwa ndani ya mjengo wa Clouds wakiwa wanazungumza mambo yao ya kimziki zaidi. Lakini bila kusahau ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz naye lilimfikia swala hili huko aliko, na yeye kwa ujumla ni kwamba alitoa baraka zote kutokana na mtu mzima Babu Tale kuweza kukubaliana na swala hilo, na yeye alitoa baraka zote na kusema kwamba yeye hana kinyongo na Clouds, yeye hana kinyongo na mtu yoyote yule kutoka katika mjengo wa Clouds, isipokuwa yeye kinyongo chake anacho katika kinyongo chake kipo kwenye mziki, maana adui yake mkubwa yeye ni mziki na sio Clouds ama binadamu mwingine yoyote. Sasa ni kwamba sasa hivi moyo wa watu hawa umeshafunguka na Clouds pia wameridhia kutokana na swala hilo kuweza kukaa sawa, wamelisafisha na limeweza kukaa sawa. Ina maana tukae tayari kuona vyombo vikiandaliwa kutoka Clouds FM, na sisi mapresenter tunaweza tukapata faida kubwa kwa ajili ya kuweza kuingiza pesa kutokana na kituo kile cha Clouds, maana tumemisi vitu vingi sana. Tumeshazoea mtu mzima Diamond Platnumz akishuka pale tunapata nafasi za kuweza kuhoji mawili matatu na nafasi za kuweza kuonana naye na kuweza kumuhoji mawili matatu, ili mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na WCB nzima kuweza kupata habari moto moto kama hizo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii pendwa, na kisha kutatokea alama ya kengele na kuibonyeza ili kuweza kupata update zetu kali. Lakini pia natoa shukrani pendwa kwa wale ambao wamenialika katika msimu huu wa masikukuu za Christmas na sikukuu nyingine kubwa, na mimi natoa ahadi kwenu kwamba nitahudhuria na kuweza kufurahika na nyie. Asanteni.